Shalipa sasa, tuongoje wenye kuja kutoa. Utatutolea hivi hivi? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa baada, tunaona vijana wetu wanafanya kazi mzuri. Hii ni kazi mzuri kwa sababu ikiwa hujalipa au wadaiwa, basi ni haki yani ulipe, na ndipo hapo uweze kuparking hizi ambazo kwamba zimewekewa malipo. Lakini kitu ambacho kwamba mimi nitawaomba wasimamizi wa mambo kama haya, jaribuni wakati watu wenu mnapowatuma kuja kuwafunga watu, basi wabaki katika maeneo haya haya angalau kwa muda wa nusu saa. Lakini iwapo itakuwa mtu akishuka tu kufanya shughuli moja kwa moja mwamfunga kisha mwaondoka. Na mambo kama haya ni mambo ambayo kwamba ukitaka kulipa procedure yake ni ndefu, hususan sisi ambao kwamba hatukusoma, hata tukaekewa mabango hatuelewi. Tumejaribu kutaka kulipa hapa mpaka tumechoka, hatukuweza, mpaka tumepiga masimu kwa kupiga watu ndio tumeweza kulipa, na hivi tushalipa pia bado hatujafunguliwa, hawako hawa jamaa. Kwa hivyo kitu ambacho kwa mimi nakiomba, mimi sina tatizo, mimi mambo ya taabu, kulala mabarabarani, kulala kwenye misitu ni vitu kwamba mmezizoea, najua niko katika dawa, niko katika, lakini kuna wale watu ambao kwamba maskini hawaelewi mambo kama haya, na ukiwaangalia wamekuja kufanya mashughuli yao, wataka kuelekea mahali kwingine. Ingawa mimi pia hivi sasa nina shughuli ambazo kwamba za kufanya za kijamii zimekwama. Kwa hivyo twapenda jambo, ombi langu ni kuwa nyinyi wasimamizi wa mambo kama haya, mkituma watu wenu, basi wahakikishe wakimfunga mtu wabaki katika hili eneo hapa, ili yule mtu ameingia akiwa ni kiasi cha dakika 2-3, akitoka basi awakute wako karibu, ikiwa ni kulipa au kumsaidia kulipa, thumma baada dhalika wamfungue. Mambo sawa. Sasa nilikuwa nasema hivi, yani ikiwa mtu amefungiwa, ashakuja ashalipa, afa akae masaa mangapi ateseke ndio mje mfungulie?
Tegemea na simu inavyopigwa.
Kwa nini yule aliyefunga asiongoje hapa kiasi alalakali nusu saa? Maanake mtu pengine ameingia tu kufanya shughuli yuwatoka na ana shughuli zake na hajakataa kulima, labda ameghafilika. Sasa aja yuwalipa kisha kama saa yote, hamuoni kwa mwamdhalilisha? Kama hivi sasa mimi nimekosa mambo mingi, nimekosa salatul jamaa, nimekosa mambo mingi kwa sababu na nishalipa. Ushaona?
Na sisi huwa tuwapigiwa, gari ziko nyingi zifungwa. Sasa tukimbia hapa pale hapa pale.
Basi waambieni wakubwa zenu waongeze wafanye kazi. Wajua mambo mingi, na sikuwa mtu akataa. Kuna wengine ni kweli kwa sababu maisha, kuna mara nyingine wataka kulipa, lakini procedure zenu za kulipa pia ni ndefu. Mimi hivi sijui kulipa mpaka dakika hii. Tumejaribu kupiga masimu, niko na mwenzangu amenisaidia pia ameshindwa, mpaka tumepiga masimu si mangapi ndio tumeweza kulipa. Ushaona procedure yenyewe ni ndefu pia kulipa. Hata ukataka kulipa, mara mimi nitaka kulipa kuanzia nashindwa.